Huru kabisa, deni langu la dhambi, oh, Yesu alilipa pale msalabani. Oh, ni huru kabisa, deni la dhambi, dhambi, msalabani, haleluya, lilimalizikia, haleluya, lilimalizikia, ni huru kabisa, haleluya. Nyosha tena mkono wako, sema deni la dhambi, msalabani, haleluya. Ninajua lilimalizikia kwa ajili yako na kwa ajili yangu, lilimalizikia kabisa, haleluya, nimesamehewa. Sema tena, deni la dhambi, msalabani, haleluya, oh, lilimalizikia.
Hebu inua mikono yako, mpigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Amen, amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, siku hii ambayo Bwana ameifanya katika maisha yetu. Hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono. Haleluya, tumpigie Jehova makofi mengi kabisa. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu, tunaendelea na semina yetu tena ya kipekee mno. Leo ni siku ya 22 katika mfululizo wa mafundisho yetu wakati huu wa Kwaresma, tunapotafakari na kuwa na semina maalum ya uchumi, religious economy, lakini tunapoangalia sana juu ya anwani, tukijua wakati huu wa Kwaresma tunatafakari na kuangalia namna ambavyo Mungu ameirudisha anwani yetu. Tulipopoteza anwani, tulipita katika jangwa hili lenye taji ya miiba, kama unavyoiona madhabahu ikiwa jangwa, ikiwa ukiwa na ikiwa na taji ya miiba. Mungu alipomwambia Adam, hakika mauti, mavumbini utarudi, kwa kuwa umavumbi wewe. Lakini pale Mungu alipomwambia Adam pia, nchi itakuzalia michongoma na miiba. Ni Yesu pekee aliyeirudisha anwani yetu pale ambapo katika bustani ya Edeni ilipoharibiwa na kupotea kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo katika siku za Kwaresma tumekuwa na mfululizo wa mafundisho haya na tumekuwa na semina yetu ya Religious Economy inayozungumzia juu ya anwani, na ninajua Mungu amesema na mioyo yetu kwa namna ya kipekee na ya tofauti, na tunategemea kuhitimisha siku ya Alhamisi ya chakula cha Bwana, Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana ndio siku ambayo tunategemea kuhitimisha. Punde tunatazamia pia wiki ijayo kuendelea na mafundisho haya, lakini tukishirikiana na watumishi mbalimbali, na tunamtazamia mchungaji Mwambeta ambaye pia tutakuwa pamoja naye hapa ikimpendeza Bwana. Lakini pamoja nami asubuhi ya leo Kuna mchungaji kutoka Makumira, Mchungaji Wilbrod Magwaya. Tafadhali mchungaji utupungie tu, alafu tumpigie Jehova makofi mengi. Alafu tuna mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi, na yeye pia tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wake mahali hapa. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Yeremia ule mlango wa 29 mstari wa 11. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tafadhali soma tena pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 15, na neno la Mungu linasema hivi. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 45 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hawakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake, akapaaza sauti yake akalia. Akapaaza sauti yake akalia, na Wamisri wakasikia. Wamisri wakasikia kilio cha waziri mkuu wa nchi. Akapaaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia. Watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu. Mimi ndimi Yusufu. Mimi ndimi Yusufu. Baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu. Mimi ni Yusufu ndugu yenu, ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha za watu. Maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha za watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, nayo iko tena miaka mitano isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka. Mungu alinipeleka mbele yenu. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Mstari wa 8. Basi si ninyi mlionipeleka huku ila Mungu. Basi si ninyi mlionipeleka huku ila Mungu. Naye akaniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mumwendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote, basi unishukie usikawie. Naye atakaa nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wao, ng'ombe zao na yote ulio nayo, nami nitakulisha huko. Maana bado imesalia miaka mitano ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulio nayo. Na tazama, macho yenu yanaona na macho ya ndugu zangu na macho ya ndugu yangu Benjamin, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi.
Nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri na za vyote mlivyoviona, mkafanye haraka kumleta huku baba yangu. Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benjamin akalia. Benjamin naye akalia shingoni mwake. Akawabusu ndugu zake wote, akalia. Baada ya hayo nduguze wakazungumza naye. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya wakati na majira haya, asubuhi ya pekee ambayo umetujalia kwa neema yako. Ninaomba uwabariki watoto wako na damu yako ya thamani na nguvu yako ya kimbingu ipate kusema nasi. Sasa ulibariki kanisa lako, upende kusema nasi e Bwana waziwazi, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo, kama ambavyo tumekuwa na kichwa kinachosema anwani yako, your address, na tumekuwa tunaangalia juu ya anwani ya Musa, na tunaangalia hoja za kitheolojia kadhaa zilizopo katika safari ya Musa kutoka nyumba ya Farao mpaka kwenda Harani, mpaka kwenda mahali ambako Mungu alikutana naye katika mlima wa Sinai. Namna ambavyo makusudi ya Mungu yanaweza yakaja kwako kimsukosuko, ukakuta unaingia kwenye msukosuko. Na jana tumezungumza ya kwamba mara nyingi usifike mahali pa kuweka sumu kwa sababu ya msukosuko unaopitia, kiwango cha kupata vidonda vya tumbo au kupata madhara mengine katika maisha yako. Lakini fikiri sana juu ya mambo ambayo yamekupata na ulione kusudi la Mungu. Asubuhi ya leo nataka kuendelea hata kwa dakika hizi chache ambazo pia hazitoshi, lakini nataka kuzungumza juu ya mawazo ya Mungu na anwani yako. Mawazo ya Mungu na anwani yako. Mawazo ya Mungu na anwani yako. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kukiangalia hapa ni namna ambavyo mawazo ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, kama alivyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na mawazo ya Mungu katika maisha yetu yanaweza yakafika kwa namna gani, na yanaweza yakaja kwa mpango upi, na yanaweza yakaja kulingana na yale ambayo unayatamani kwa njia hiyo, kwamba mawazo ya Mungu yatimie kwako. Kwanza lazima tukubaliane kuna mawazo ya Mungu katika maisha yako. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna mawazo ya Mungu katika maisha yako. Na mawazo ya Mungu juu ya Yefta yalikuwa ni yeye kuwa leader. Lakini namna ya kwenda kwenye training ya kuwa leader na kuwa mtu shujaa, ililazimika azaliwe na mwanamke kahaba, apate kidhalilisho cha mama kahaba, na aondoke kwa kukataliwa na ndugu zake. Na bahati nzuri alitumia ile fursa ya kukataliwa, ile nguvu ya kukataliwa aliitumia vizuri to the maximum, na baadaye alitafutwa akawa mkuu wa nchi. Hali kadhalika Musa alikuwa na mawazo ya Mungu. Musa alizaliwa kama watoto wengine, lakini mawazo ya Mungu yalikuwepo ya kwamba yeye ndiye atakayewaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Mawazo ya Mungu yapo kwenye maisha ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu yapo yanayotengeneza anwani katika maisha ya kila mtu. Lakini tunaangalia juu ya mawazo ya Mungu juu ya Yusufu. Amezaliwa katika nyumba ya baba yake, na kwa kweli baba yake alimpenda akamshonea joho au kanzu ya rangi nyingi, akampenda sana kama mtoto wa pekee ambaye amezaliwa pia na mwanamke ambaye baba yake alimpenda upeo. Na Biblia inasema ya kwamba Ndugu zake walimshika Yusufu wakamuuza mzobe mzobe, wakambeba kama mtu amebeba mkungu wa ndizi, wakamtupa shimoni, wakamuondoa shimoni, mwisho wakamuuza, akaondoka kwa machungu makubwa. Na inadhihirika ya kwamba ndani ya moyo wa Yusufu alikuwa siku zote aliwamisi, na siku alipowaona, Biblia inasema alilia machozi mengi, akawaangukia kwenye vifua vyao, akalia machozi, akajitambulisha, akawaambia, mimi ndimi Yusufu ambaye ninyi mliniuza. Mahali pengine pameandikwa, ni kweli ninyi mliniwazia mawazo mabaya, lakini Mungu amegeuza hayo mabaya yakawa mema, ili niweze kusimama katika nafasi ya Bwana. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Lakini namna ambavyo hicho kimbunga, huo msukosuko uliombeba Yusufu kutoka nyumbani kwa Yakobo mpaka ukamfikisha Misri, kwa kweli ni msukosuko ambao hauna namna ya kuthubutu kusema lipo jambo jema lolote ambalo lilikuwepo. Ulikuwa ni ukatili kuanzia alipoanza hatua ya kwanza mpaka aliposingiziwa kesi na mama Potifa au mke wa Potifa. Lakini Biblia inayosoma inasema hivi, Yusufu anawaambia ndugu zake waziwazi, anawaambia ya kwamba sio ninyi mlionipeleka, lakini ni Mungu aliyenipeleka. Ndiyo maana nathubutu kusema hivi, ombea adui zako. Niliwahi kufundisha hapa nikasema kuna vitu vingi mikononi mwa maadui zako kuliko kwa marafiki zako. I'm telling you sure. Even myself I know. Wale watesi wangu wamenisaidia kuliko marafiki zangu. Na ndiyo maana niliwahi kufundisha hapa nikasema upo upendo wa wakupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki ya wakuchukiao itakayokusaidia. Maana transportation, namna ya Mungu kufanya kukuondoa kutoka mahali fulani ili ufike mahali pengine, anaweza kutumia your enemy. Na ukikaa kabisa, ukitulia kwa utulivu kwenye faragha ya moyo wako, utagundua pamoja nami waliowahi kukusaidia zaidi maishani sio marafiki zako, ni maadui zako. Walikuchallenge na ukafika mahali ukaamua kufanya kitu na ukadhihirisha ule uwezo ulionao. Ijapokuwa watu wengi sana wanapenda kutulia, lakini watu waliowahi kudisturb your mind walikusaidia kufikiri kuliko unavyodhani. My God, my Lord. Hebu inua mkono wako alafu mpigie Jehova makofi. Haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, Yusufu akawaambia, sio ninyi mlionipeleka, bali ni Mungu aliyewatumia ninyi kunipeleka. Swali la msingi na hoja ya msingi hapa, unaonaje yale mambo ambayo ni haki yako na umeakosa, alafu unathubutu kusema ni Mungu? Unaonaje unapokuwa kwenye mgogoro pengine na ofisi, unapokuwa na mgogoro ambao umeumizwa na umenenewa mabaya na umeumizwa, alafu unataka kusema ndani ya huu mgogoro nataka nimuone Mungu? Ni watu wachache wanaoweza kufikiri kitu kama hicho. Nikwambie tu juu ya profesa mmoja, niliwahi kutoa ushuhuda huu tena, lakini nasikia nitoe tena ushuhuda asubuhi ya leo. Wangapi wanataka kupokea ushuhuda wa profesa mmoja Marekani? Huyu profesa ni Mganda, alizaliwa Uganda. Alipozaliwa Uganda, mama yake alimzaa, alipata mimba akiwa nyumbani, na alikuwa kwenye familia maskini kupindukia. Na alipopata mimba hana uwezo wa kumlea, na baba yake au aliyempa mimba akakataa ile mimba. Kwa hiyo mama alipojifungua alibeba yule mtoto akaenda akamtupa kwenye dampo pembeni mwa nyumba ya mapadri na masista. Na wale masista asubuhi walipoamka waliambiwa mtoto analia nje. Na wakaenda wakachukua yule mtoto pale nje alikokuwa analia, wakamuona ni mtoto wa kiume, wakamhurumia. Masista wana nyumba za malezi ya watoto kama ilivyo Msimbazi. Kwa hiyo wakaenda wakampeleka mtoto. Akipelekwa kwenye kituo cha kulelea watoto waliookotwa mtaani, na hata sisi Waluteri siku hizi tuna vituo pia, tuna kituo kiko kule Kalali Machame ambacho kinalea watoto. Sister Witness aliyekuwa hapa, sister mliokuwa mnamuona hapa, ni sister ambaye analea wale watoto. Na hata juzi nilikuwa naongea naye kwenye kile kituo kuna watoto zaidi ya 50.
ambao wamekutwa kwenye mazingira hatarishi, wengine mama amemzaa na mama amekufa na hivyo, na wengine wanaokotwa mitaani, lakini wanalelewa watoto. Kwa hiyo wakiingia kwenye nyumba ya malezi wanatafutiwa masista ambao wanakuwa ni mama zao walezi. Kwa hiyo unaweza kukuta sister mmoja ana watoto 20, ana watoto 10, ana watoto 2, kadiri ya namna anavyoona. Kwa hiyo sister akaenda Marekani, akaenda kule kwenye vituo na akamchukua mtoto yule, akaandikisha kwa jina lake. Kwa hiyo akalelewa pale, lakini kwa jina la yule sister. Baadaye sister mtoto alipokuwa mkubwa akampeleka kwenye parokia na akajaribu kumtafutia shule nzuri, akasoma. Alipomaliza tu shule ya msingi, sister naye muda wake ulikuwa umeisha wa kuwepo hapa kule Uganda. Kwa hiyo ikabidi aondoke kwenda kwenye nyumbani kwake, akapangiwa Marekani. Kwa hiyo akarudi Amerika, kanisa la Roman Catholic wakamtuma aende Amerika. Na alipokwenda Marekani akaondoka na mtoto wake. Alipofika Marekani akamsaidia, akasoma masomo mengine, akamtafutia uraia, akawa raia wa Marekani na akasoma mpaka alipokuwa na akamaliza PhD. Lakini wakati ule sasa sister amezeeka, anakwenda kwenye nyumba ya uzee, akamwita, akamwambia, mimi ni sister na unajua kabisa ya kwamba wewe sio Marekani kwa asili ya kuzaliwa, wewe ni Mwafrika na unatokea Uganda, na actually mama yako alikuzaa na akakutupa jalalani. Oh, yule jamaa akakasirika vibaya mno. Asema, how? Kwa nini akanitupa jalalani? Ni mama mbaya kuliko wamama wengine wote. Kwa nini hakunipa haki ya kuninyonyesha? Mimi nitakuja kurudi Afrika, na kwa vyovyote vile nikifika Afrika, kisasi changu ni kumuua mama yangu. Nitamtafuta kwa gharama yoyote. I have to kill her. Lazima nimuue tu. Sister anamwangalia usoni, anamwambia nenda katafakari, uje baada ya miezi mitatu. Akaenda katafakari, akaliporudi akamwambia nimenunua na pistol tayari. I have to kill my mom. Amenifanyia ukatili. Watu wote wana mama yao, wote wanamuita mtu mami. How? Kwa nini mimi sina mtu wa kumuita mami? Kwa nini alinitupa? Kwa nini hakuweza? Kwa nini hakuwa na stamina? Mama mbaya, asiyenipenda, asiyenithamini, hana maana katika maisha yangu. Sister akamwangalia usoni, akamwambia huifahamu Afrika. Wewe ulikulia kwenye nyumba za mapadri, kuna mikate, kuna nyama, kuna kila. Ukuwahi kutoka nje ukaenda kijijini, ukasoma shule za seminari, ukatoka seminari ukaja Marekani ukiwa mtoto wa shule ya msingi. Huijui Afrika. Kwenu na kuchorea ramani. Hapa kijiji hiki babu yako ni mtu maarufu anaitwa fulani, mama yako anaitwa fulani. Sister alihifadhi ile memory, akampa kimemo, akamwambia please nenda, ukifanikiwa kumuua mama yako is up to you, lakini once utakapofika nyumbani ukimuona mama yako utagundua ya kwamba mama alikusaidia. Akasema no, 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 no. Najua amelewa sasa na hizo elimu zinazoitwa haki za binadamu, sijui kitu gani, ameelimika na PhD. Unajua mtu akielimika, hebu punga mkono wako pamoja nami. Mtu akielimika anaweza kuaji, anaweza kuuliza. Unajua hata mtu anayekuja kuomba msaada au kuja kuomba kazi anakuja mikono nyuma, akishapata anauliza haki zake na marupurupu yake kwa maandamano na mabango. Ameelimika sasa, ana PhD. So miaka michache baadaye alitravel kutoka Marekani wakati wa likizo, akaja mpaka Uganda, akatafuta kile kijiji na ile parokia akaipata, akatafuta kile kijiji, akaambiwa kwa bahati mbaya babu yako amefariki, lakini mama yako pia yupo, anajulikana kwa jina hili na ameolewa, twende tukupeleke nyumbani kwake. Ameenda amesunda gani yake, anafikiri ya kwamba nikifika I have to kill my mom. Kwa nini ameniacha kwenye mateso namna hii? Alipofika akakuta mama yake ana watoto wengine 9 nyuma yake, yani firstborn, alafu kuna watoto 9 nyuma yake. Ni kijumba ambacho kinalingana na ile speaker pale au hii pulpit hapa, ndiko anakoishi. Mdogo wake anayemfuata ni mpishi wa gongo kwenye hicho kijiji. Balaa, wanafunza, Wanaishi maisha ya umaskini uliokithiri. Hakuna aliyesoma. Kijiji kizima ni iko kijiji ambacho kina umaskini wa maisha plus. Alafu akakumbuka yale maneno ya sister akimwambia huijui Afrika. Alipomuona mama yake, badala ya kumuua, alienda akamkumbatia, akaangusha na silaha aliyokuwa amebeba, akamwambia, mama, thank you so much. Asante kwa kunitupa jalalani, maana msaada pekee ambao nilikuwa ni upate kutoka kwako ni kunitupa jalalani. Kama haukunitupa jalalani, ningekuwa mtisha gongo wa kwanza, first born, alafu hawa second borns na third na wengine wangefuata. Mama, you did wonders in my life. My God, my Lord. Ungempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Biblia inasema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Unajua alichokifanya pale, wale walivyokuwa hawajasoma, na yeye mwenyewe amekuja alivyoona maisha, anafikiri ya kwamba awasaidieje. Msaada wa kwanza ni kuwapeleka hospitali kwenda kupima, maanake wote ni wagonjwa. Kwa hiyo msaada wa kwanza ni kuuliza kilomita zaidi ya 200 huko hospitali inakopatikana, wana typhoid, wana malaria, wana safura, wana minyoo, wote kuanzia mama mpaka na watoto. Hivyo ndio wanafunza shida. Kwa hiyo ikabidi kwanza walazwe hospitalini, watibiwe kwanza. Anafikiri hata wakumfungulia mashine ya kusaga, aweze kusimamia hata mashine ya kusaga, hayupo. Ndipo anapoangalia anasema, kama mama yangu hakunitupa mimi na mimi ningekuwa hapa, lakini leo ni profesa, ni kwa sababu mama yangu alinipa msaada. Ayayayayayaya. Ungeinua tena mkono wako kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo acha niseme hivi. Biblia inasema ninayajua mawazo ninayokuwazia, sio mawazo ya mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, haijalishi msukosuko ambao umepitia kama ule wa Yusufu, haijalishi vikao ambavyo vinakaa kwenye ofisi yako au majirani au kwenye familia, haijalishi maumivu ambayo umeumia kwenye ndoa, haijalishi maumivu ambayo umeumizwa kwenye organization ambayo unafanya nayo kazi, ni mawazo ya Bwana ya amani kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa? Hebu piga makofi ya shangwe na vigelegele. Ninasimama hapa nasema ni mawazo ya Mungu ya amani katika maisha yako. Unatumiaje msukosuko? Unatumiaje wakati mgumu kwenye maisha yako? Unatumiaje majeraha ambayo watu wamekujeruhi? Unatumiaje maisha yako yaliyobaki wakati watu wakiwa wanakunenea mabaya, wakati watu wakiwa wanafikiri ya kwamba wamekutendea mabaya, nafsi yako inabaki wapi? Usifikiri kwamba unaweza ukajipooza na pombe. Never. Wala usijipooze kwa bangi, hapana. Wala usifikiri kujichanganya na dhambi. Biblia inasema ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya. Usifike mahali ukapata msongo wa mawazo kiwango cha kupata vidonda vya tumbo. Usifike mahali ukapata msongo wa mawazo kiwango cha kuweka sumu. Kuna wengine mabingwa wa kuandika kwenye diary, sintasahau. Anaandika kwenye diary, anamaliza, anaandika na kalamu nyekundu, anazungushia pale, tarehe hii nilifanyiwa hiki na huyu na sintasahau, even death. My God, my Lord. Alafu hautasahau. Hawa walimuuza Yusufu akatembea barabarani, lakini nimeshangaa statement yake. Anasema sio ninyi, sio ninyi mlionitendea hayo, lakini ni Mungu aliyenipeleka. Ninyi mlitumika tu. My, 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 my. Hallelujah. Mabibi na mabwana, sijui unapitia mapitio gani, lakini nataka nizungumze taratibu. Ni jambo gani ambalo liliwahi kujeruhi moyo wako na umefika mahali unasimama na hilo jeraha, yani libichi kila siku, kila siku, kila siku ni bichi, kila siku linakuuma. Fulani mwache tu, fulani mwache tu. Ngoja nikuambie, Mimi kuna vitu vingine ambavyo Mungu amenifanyia, lakini kwa kweli vilikuwa kwenye mikono ya maadui zangu. Na siku hizi hata nikikaa nikiona kitu ambacho nimekifanya kulingana na mapito, kwa sababu kila pito ambalo unapita lina grade yake. Kila mtu akiinuka kupigana na wewe, Mungu anakuinua. Na ndio maana Biblia inasema ombea adui zako wawepo, ili wamuone Mungu wako atakapotenda mambo makuu katika maisha yako. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga tena vigelegele vinavyoeleweka. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mimi nasemaga asante fulani. Yaani kuna vingine nimevinoti asante fulani, kwa sababu kwa namna ulivyotumika kunipitisha ulinisaidia na ili hapa likatokea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niliwahi kuhubiri hapa nikakwambia niliwahi kuvamiwa na majambazi, lakini kwa kweli niliona Mungu alituma wale majambazi, na kama wangekuwa mahali hata ningewanunulia soda niwashukuru, kwa sababu walipokuja kwangu, walipoleta fujo na kuvunja nyumba, ndipo ambako watu waliinuka tena. Wakatoliki, mimi ni mchungaji wa Lutheran, lakini waliinuka Wakatoliki wakafanya landscaping, wakajengea ukuta wa zaidi ya karibu milioni 100. Sasa hivi mpaka hapo utasema tena majambazi walikuja kujaje kama Bwana hakuwaleta? Jamani, unajua kuna vitu vingine ambavyo lazima uelewe ya kwamba yaani wengine wangenipa hata namba zao za simu niwashukuru kwamba Bwana aliwatumia ninyi kwa mtutu wa bunduki. Maana yake washarika wenyewe ni wagumu, mpaka mtutu wa bunduki ulipokuja Wakatoliki wakaona kuna umuhimu wa kumjengea mchungaji Kimaro ukuta. Gempigia Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka kwenye msukosuko. Nikikumbuka walivyopiga ule mlango pa, halafu zikapigwa risasi hewani, ulikuwa ni msukosuko mkubwa, lakini ulikuwa umebeba ukuta. Ai! Haleluya! Hebu inua mkono wako pamoja nami. Ulikuwa ni msukosuko mkubwa, lakini ulikuwa umebeba muujiza wangu. Na mimi nasimama hapa nakwambia, huo msukosuko mkubwa umebeba muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Umebeba muujiza wako, pokea. Nasema tena, pokea. Halafu inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Time is over. Simama, simama kwa miguu yako, muda umeisha. Lakini nawaombea watu ambao umewahi kujeruhiwa, na kwa kweli leo unamwambia Mungu asante, maana huu ni usafiri rahisi kwangu wa maana wa kunifikisha mahali fulani. Una watu ambao wamekujeruhi, wamekufanyia mabaya, una majeraha ya nafsi, unagogomea, unakaa siku zote anakuuma. Hebu njoo hapa mbele kwa dakika moja. Majeraha ya nafsi, haraka, muda wangu umeisha. Nataka kuomba pamoja nawe badala ya kupata vidonda vya tumbo. Lakini pia nataka niwaombee watu ambao kwa namna moja au nyingine wana vidonda vya tumbo kwa sababu ya watu waliowajeruhi. Kuna watu ambao wamekujeruhi, umepita kwenye msukosuko mpaka ukapata vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo uliokuletea mpaka vidonda vya tumbo. Come here please. Nataka kuomba pamoja na wewe. Inua mkono wako juu. Rudia maneno haya kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu unayajua mawazo unayoniwazia ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, lakini kuwapa mema na matumaini katika siku za mwisho. Mimi na nafsi yangu nina matumaini katika siku ya mwisho. Ninaomba rehema pale nilipokata tamaa au nikanungunika, nikatembea na uchungu wa nafsi yangu, pale nilipojeruhiwa, wale watesi na wataabishaji ambao kwa mikono yao niliumizwa, ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unirehemu e Bwana, ninaomba unirehemu Jehova, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema pale nilipotembea kwa kinyongo, kwa chuki, kwa uchungu, nafsi yangu ikajeruhika, nafsi yangu ikapata shida, magonjwa ambayo nimebeba kwa sababu ya mapito niliyopitia na uchungu ambao nimetembea nao. Leo ninasimama kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu inenayo mema, ninafungua moyo wangu, ninaondoa majeraha yote kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu leo Fungua nafsi yangu nikuone wewe na wala nisimuone mwanadamu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, roho za laana, roho za mateso, roho za huzuni, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Makovu ya nafsi futika ndani yangu kwa damu ya Yesu. Naipaka damu ya Yesu kwenye kumbukumbu ya maisha yangu. Kila mabaya ambayo nimewahi kutendewa, ninasimama leo, wala sitalipa kisasi, nami ninatangaza msamaha kwa damu ya Yesu. E nafsi yangu, e nafsi yangu, e nafsi yangu, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako, rudi rahani mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba wakati watumishi wa Mungu wanakuombea. Hebu endelea kuinua tu sauti yako, omba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasimama hivi leo kwenye madhabahu hii sawasawa na neno lako, pamoja na watumishi na wachungaji hawa. Ninawaombea watoto wako hawa, na iachilia damu ya Yesu ipenye kwenye nafsi zao. Kila neno baya ambalo wamewahi kutamkiwa na wanatembea kwa uchungu wa nafsi zao, na wamekata tamaa na wameweka kisasi ndani yao, kila aina ya majeraha ya nafsi tunafuta hayo majeraha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, ninawaombea watoto wako ambao wametembea na uchungu na nyongo imetengenezwa ndani yao mpaka wametoboka vidonda vya tumbo. Baba, ninawafunika hivi leo, ninaombea vidonda vya tumbo hivi leo, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hivyo vidonda, ninapaka damu ya Yesu, ninaachilia roho ya uzima na uponyaji. Kila vidonda vya tumbo chronic ambavyo vimekaa katikati yao kwa sababu ya mapito waliopitia, kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya chuki na hasira, Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima kwa damu ya thamani, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Kila aina ya vidonda vya tumbo sugu ambavyo vimekaa katikati ya watu hawa, ninaachilia damu ya Yesu, napitisha damu ya Yesu Kristo. Msongo wa mawazo ambao umewaletea shida kwenye maisha yao, toeka kwa damu ya Yesu. Maumivu ya kila namna, achia kwa damu ya Yesu, toeka kwa damu ya thamani. Baba, ninawabariki watoto wako hivi leo, damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema. Ninawaombea hao walioko hapa, walioko nyumbani, walioko mahospitalini, walioko mahali mahali, roho ya uzima itembee katikati yao. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Saa imefika wanapoondoka kwenda makazini. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Washike watoto wako hawa kwa mkono wako ulio hodari na wenye nguvu. Ubariki kazi ya mikono yao. Sasa uzikubali dhabihu na sadaka hizi tunazokutolea leo. Bwana, zikazae matunda. Uibariki kazi ya mikono yetu. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo likapate kufanikiwa. Tumekubariki nyumbani mwa Bwana, naam utabarikiwa. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu mpigie Jehova makofi mengi, haleluya. Naomba usimame urudi pale ulipoketi, na naomba sasa uchukue sadaka yako nzuri unapotoa kwa haraka, unapokimbilia kazini. Utukufu wa Mungu kufunike, uso wa Jehova uende pamoja nawe. Uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo liende likafanikiwe. Hakikisha kwa neema ya Mungu umeendelea kutoa sadaka yako ukiwa unaomba. Mwambie Mungu, ninajua hata sasa unaniwazia mawazo ya amani. Hata leo katika pito hili bado wewe ni Mungu unayeniwazia mawazo ya amani. Mungu awabariki sasa na hata milele. Amen. Pale nje pana nakala za DVD za mafundisho yetu ya Religious Economy. Unaweza ukapata nakala ya DVD tafadhali.
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Yesu.